Walimu wakuu hawafai kuwatuma nyumbani wanafunzi kuleta karo ilhali serikali imetoa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wa sekondari msingi JSS. Hii ni kauli ya Rais William Ruto aliyezuru kaunti ya Bungoma kuzindua miradi ya maendeleo kaunti hiyo. Ziara ya Rais Ruto imejiri miezi 5 tangu alipozuru kaunti hiyo huku akitarajiwa kuwa eneo la magharibi kwa siku 4.
Katika ziara yake ya siku 4 eneo la magharibi, Rais William Ruto alianza na kaunti ya Bungoma akizindua miradi kadhaa ya maendeleo. Akizungumza katika eneo la Tongaren baada ya kuzuru na kufungua rasmi shule ya msingi ya Naitiri, Rais Ruto alitoa onyo kwa wakuu wa shule wanaoendelea kuwatuma wanafunzi wa sekondari msingi JSS nyumbani, ila hali serikali inatoa ufadhili wa karo kwa wanafunzi hao.
Kuna mashule inaambia wanafunzi wale wa JSS ati serikali haijatoa pesa, warudi nyumbani, ati waende walete school fees. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Bungoma tena nirudie, tumetoa bilioni 7.5 pesa ya serikali kusomesha watoto wa JSS. Hakuna mtoto anahitajika kulipa fees yoyote ati aende shule ya JSS. Tunaelewa?
Mbali na elimu, Rais Ruto aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa soko la Naitiri na kisha kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Msukoma Kanduyi, Bungoma Kusini. Ruto alisema kuwa awamu hiyo ya kwanza ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kaunti ya Bungoma utatoa ajira kwa wakazi 30,000 na ndilo lengo kuu la serikali. Ruto vilevile alisisitiza kuwa serikali inajizatiti kuwapa mamilioni ya Wakenya ajira katika mataifa ya nje kama njia ya kuwakwamua vijana kutoka kwa umaskini.
Tuko na nafasi kama hizo 500,000. Tunataka vijana wa Kenya waweze kufanya kazi ng'ambo, watuletee pesa, na tumeagree bilateral labor agreement ya kupanga ajira ya hawa vijana.
Ruto aidha alitoa hakikisho kwa wakulima kuwa serikali itaendelea kupunguza bei ya mbolea ili kuzalisha chakula zaidi nchini, kuzuia kuagiza chakula kutoka mataifa mengine.
Tunatumia bilioni 500 kila mwaka kuleta hiyo chakula kutoka nje. Mimi nimesema mambo ya kuleta chakula kutoka nje itakoma, chakula yote tutazalisha hapa nyumbani.
Ruto aliandamana na naibu rais Rigathi Gachagua, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na wabunge wa maeneo bunge kaunti hiyo, huku ziara yake ikielekea kaunti ya Kakamega hapo kesho. Vivian Opio, Runinga ya KU.